Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa taifa letu, lakini na maono yake makubwa kwenye sekta hii ya biashara kubwa za kati na ndogo nchini kwetu. Aidha, nimpongeze kwa dhati kabisa Kamishna Mkuu wa TRA kwa kuyaelewa maono ya Mheshimiwa Rais na kuyatekeleza kwa vitendo. Aidha, niwapongeze Mamlaka ya Mapato ya Mkoa kwa kuandaa uzinduzi wa dawati hili. Lakini niwapongeze pia wafanyabiashara wa Ruvuma. Ndugu zangu wafanyabiashara wakubwa, wa kati na wadogo, nadhani mnafahamu kwamba nyinyi ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi wa nchi na maendeleo ya maeneo tuliyopo. Na kama mnavyofahamu, maono na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwa wafanyabiashara wakubwa, wa kati na wadogo ni kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, na kupitia Kamishna wa TRA nchini ndugu Yusuf Mwenda aliona ipo haja ya kuwa na dawati maalum nchi nzima, na kama mlivyoambiwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 alifanya uzinduzi wa kitaifa pale Morogoro. Leo nimesimama hapa kwa furaha kubwa na sisi tukiwa tunazindua dawati la uwezeshaji wa wafanyabiashara ngazi ya mkoa. Hakika hii ni hatua kubwa na muhimu kwenye kufungua mkoa kiuchumi. Ukusanyaji wa mapato ndio unaochangia kuwepo kwa mzunguko wa fedha, lakini mazingira wezeshi na mazuri yaliyotajwa ya kibiashara ndio yanayochangia wananchi wetu sasa kufanya maendeleo haya ambayo yanachochea ukuaji wa uchumi. Ndugu wafanyabiashara, sekta isiyo rasmi ina umuhimu mkubwa, kwani ndio inayotoa ajira nyingi kwa Watanzania. Takwimu zinaonyesha zaidi ya watu milioni 7 wanapata ajira kutokana na hii sekta isiyo rasmi, lakini wanachangia zaidi ya 30% ya pato la taifa. Lakini bado sehemu kubwa ya wafanyabiashara wadogo na wa sekta isiyo rasmi wamebaki nje ya mfumo rasmi wa kodi, jambo linalopunguza uwezo wa nchi kukusanya mapato na kudhoofisha jitihada za kufanikisha utawala wa kiuchumi. Ili uwaingize sekta isiyo rasmi, ni lazima uwatengenezeshee mazingira mazuri. Mojawapo ni hili dawati ambalo litawapatia elimu. Kupitia elimu hiyo watazitambua fursa, lakini kupitia fursa hizo watazichangamkia, na kupitia kuzichangamkia ndipo watakuwa na maendeleo yao binafsi, lakini na maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla. Hivyo dawati hili linaanzishwa kama hatua mahususi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya kuwatambua na kuwalea wafanyabiashara wadogo na wengine wanaoshiriki katika sekta isiyo rasmi, na kupitia uanzishwaji wa dawati maalum la uwezeshaji biashara. Na uanzishwaji wa dawati hili unaendana na juhudi za serikali kama walivyosema, chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, wa kuwatambua na kuwalea wafanyabiashara wadogo, hali inayothibitishwa na maboresho yaliyofanywa kwenye kifungu namba 23.1 mpaka 23.5 cha Sheria ya Usimamizi wa Kodi kupitia Sheria ya Fedha ya mwaka huu 2025. Ndugu wafanyabiashara, kupitia sheria hii Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato nchini anao wajibu wa kuwatambua wafanyabiashara wadogo kwa maana ya machinga ambao wanafanya biashara katika sekta isiyo rasmi na kuwasajili na Na kuwa ni sekta rasmi inayotambuliwa na mamlaka husika. Ndugu wafanyabiashara, uanzishwaji huu ni utekelezaji wa vitendo wa maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanayolihusu TRA kuboresha uhusiano wa kikazi kati yake na walipa kodi ili kuongeza ari ya ulipaji kodi kwa hiari nchini. Hivyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi na hatua stahiki anazozifanya katika kutengeneza na kuimarisha mazingira rafiki ya kufanyia biashara. Ndugu zangu, ili kufikia malengo yanayokusudiwa, Ofisi ya Mamlaka ya Mapato zitahakikisha zinawahudumia, zinawasikiliza na kuwatembelea wafanyabiashara mara. Lakini zitaongeza ushirikiano na halmashauri zetu za serikali za mitaa na maafisa biashara ili kutambua na kuboresha kwa usahihi zaidi wafanyabiashara walio katika maeneo yao ya usimamizi ili kutenda haki kwa kuwa na taarifa sahihi. Lakini mwisho ni kuhakikisha biashara zinakuwa ili kuboresha kiwango cha maisha ya Mtanzania, improve standard of living through economic growth. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa mkoa kwa kushirikiana na mameneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma kuwa tutajitahidi kuhakikisha mnaendelea kusikilizwa na kuwezeshwa kufanya biashara katika mazingira rafiki yenye haki za usawa kwa kufanyiwa makadirio ambayo ni sahihi kulingana na biashara zenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wadau wote waliohudhuria hafla hii, itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 8, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu Yusuf Mwenda alizindua dawati maalum la uwezeshaji wa biashara kitaifa, ambapo katika hotuba yake alielekeza kuanzishwa kwa dawati hili maalum katika mikoa yote, wilaya na vituo vyote vya huduma kwa walipa kodi. Dhumuni la dawati hili ni kuwawezesha wafanyabiashara wasio rasmi, wasiofikia kiwango cha kulipa kodi. Sio kuwatoza kodi, ila kuwawezesha. Tunawawezeshaje? Tunawapa elimu ya namna ya kufanya biashara kwa namna endelevu ili wakikua waweze kuingia kwenye wigo wa kulipa kodi. Lakini pia tunaweza tukawashirikisha na taasisi zingine za uwezeshaji kama benki, lakini kuna taasisi zingine zinazosimamia biashara na sheria. Pili, tatu, tumejiandaa kuwapa huduma ya haraka na kwa ufanisi ili hawa wafanyabiashara wadogo waweze kuhudumiwa na kupata nafasi ya kuweza kukua ili baadaye wakikua waweze kulipa kodi. Na kwa hiyo lengo mahususi sio kuwatoza kodi kwa sasa hivi. Tunataka tuwatambue hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wale ambao sio rasmi. Tukishawatambua tutawasajili, alafu tunaendelea kuwalea.
Management ya TRA mkoa wa Ruvuma imekuja na spirit ya pekee sana na imekuwa shirikishi, na ndio maana mapato haya yameongezeka, na ndio maana mpaka leo hii hatupati message zozote za manunguniko na za malalamiko. Ndugu wafanyabiashara, ninyi ni mashahidi. Hapo katikati kidogo tumelalamika kwa upande wa manispaa kwamba tumebanwa banwa sana, lakini kumekuwa na room ya mazungumzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yaani uhusiano kati ya wakusanyaji wa mapato iwe ni manispaa au TRA imekuwa ni more friendly. Lakini yote hii inatokana na uongozi wako, ni kwa sababu wewe una spirit hiyo, unatamani sana mazungumzo yafanyike ili kuwe na matokeo chanya, na hii imeleta biashara kuchangamka zaidi. Lakini haiwezekani biashara zikuwe kama hakuna mahusiano mazuri. Sasa linaanzisha hili dawati ambalo wewe mwenyewe unakuja kulizindua. Ndugu wafanyabiashara, tuitumie fursa hii. TRA sio maadui. TRA Wako hapa kutujengea uwezo na kodi zinazungumzika. Hata kama makadirio yamekwenda juu, bado mnaweza mkakaa mezani mkasema hapana, makusanyo yangu kwa mwezi ni shilingi 600,000, kwa nini nilipe milioni? Hiyo ndiyo spirit ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anataka kodi, lakini kodi ya haki. Na sisi wafuasi wake chini ya Brigadier General Abbas Ahmed lazima tufanye kama alivyotuelekeza.
Kwa mwaka wa fedha 24/25 Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Ruvuma ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 44,150 elfu na kufanikiwa kukusanya bilioni 49,372 sawa na ufanisi wa asilimia 112. Tuwapigie makofi TRA, tujipigie makofi na sisi, sababu sisi ndio pia tumefanya kazi hii na kuweza kufika asilimia hii 112. Mafanikio haya yamechangizwa na mambo mbalimbali ikiwemo yafuatayo. Kwanza, kuboresha mahusiano. Tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akisema mafanikio yanaletelezwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo mahusiano mazuri baina ya wafanyabiashara kwa kufanya vikao na semina mbalimbali. Lakini lingine ni kuboresha utoaji huduma bora ambazo wananchi wameendelea kupatiwa kupitia mamlaka. Lingine ni kuongeza utoaji elimu, ushirikishaji, lakini pia kutatua changamoto za wafanyabiashara kwa kuwa na siku maalum ya kusikiliza na kutatua kero zao pamoja na changamoto zao wanazokutana nazo. Lingine pia ni kutokutumia nguvu katika ukusanyaji kodi, mfano kuwasikiliza na kuingia makubaliano ya ulipaji wa madeni. Ndani ya 4R za falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu, tunaendelea kujenga nchi yetu tukisonga mbele. Mambo haya kwa kiasi kikubwa yameboresha makusanyo yatokanayo na kodi bila kutumia nguvu kubwa.
Naitwa Bwana Mohamed Selemani Kuleka, ni katibu wa Machinga Manispaa Songea. Tukio la leo la TRA kutupa elimu hii ya dawati ambayo limefunguliwa leo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma imetupa fursa kujitambua na kujua kumbe na sisi tunatambulika. Kwa hiyo ni sekta ambayo wananchi wengi walikuwa hawajui kama kuna dawati, wapi wakimbilie kwa malalamiko yao. Kwa hiyo kupitia dawati la leo, kila mfanyabiashara atajua wajibu wake ni nini, na dawati hili TRA wameshalifungua, watapokea malalamiko na mambo mengine. Kwa hiyo wamefungua fursa mpya ambazo wananchi walikuwa hawazijui. Kwa hiyo dawati hili leo limefungua mambo mengi sana. Tunashukuru na elimu hii iendelee kuwepo kwa sababu ilikuwa haipo. Kwa hiyo huduma hii ya kutupatia elimu ya ulipaji wa kodi na mambo mengine hiyo endelevu, na maeneo mengine usikofungua kafungue. Ina faida kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Salum Samaki, ndio mwenyekiti wa machinga mkoa wa Ruvuma. Kwa upande wetu ni jambo ambalo tuliliomba. Tumechoka na kodi za masokoni za 500 kila siku. Alipokuja kamishna mkuu tulimuomba atengeneze mfumo ambao utakwenda kuwa rafiki kwa sisi wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tumeufurahia, tumeupokea na tunadhani tutakwenda vizuri kwa sababu TRA ni wasikivu, hatutagombana nao. Na tutakwenda kuhamasisha masoko yote, wafanyabiashara wote ili waweze kuingia kwenye mfumo huu. Ni jambo jema sana kwetu sisi.
Jackson Paulo Matembo ni makamu mwenyekiti bodaboda mkoa wa Ruvuma. Sisi kama wadau wa bodaboda kwetu tumelipokea vizuri kwa sababu tunaamini nchi yetu inawekeza sana kwenye vijana, ila taifa liweze kusonga mbele. Tunaamini sisi wote inawezekana ni wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini kesho tutakuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo kwa elimu ambayo tutaipata kupitia TRA, inawezekana kesho yetu ikawa njema zaidi, kwa sababu tutakuwa na elimu. Leo ninavyohama hapo kwenda sehemu nyingine nikawa mfanyabiashara mkubwa, kwetu itakuwa ni jambo kubwa zaidi na mpango mkubwa wa Tanzania, kwa sababu Tanzania inaamini kwenye uchumi, hasa inaamini vijana. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunaamini baada ya muda tunaweza tukawa wafanyabiashara wakubwa, na kwa sababu tutakuwa tunakuwa tukiwa na elimu juu ya kuifikia kesho yetu.